Majira mapya yalipotangazwa yalikuwa yameshabeba majibu yako yote.
Amen. Amen.
Kuwepo mahali hapa, kukaa chini na kusikiliza na kupokea kwa imani maneno aliyoyatamka inatosha kubadilisha mfumo mzima wa maisha yako.
Amina. Amina. Amen. Amen.
Katika ulimwengu wa roho kumesha kuwa registered, kumesajiliwa
Amen.
na majira mapya yamebadilika.
Amina.
Kinachofuata baada ya hapo sio tu kufurahia kwamba majira yamefanya nini, yamebadilika. Unatakiwa ubadilike pia na ufahamu wako.
Amen.
Namna unavyowaza inabidi kubadilike.
Amen.
Namna unavyotenda ni lazima ubadilike.
Amen.
Namna unavyochukulia mambo ni lazima ufanye nini? Ubadilike. Ni kwa sababu majira mapya yamebeba nguvu zote unazozihitaji kupenya humo,
Amen.
unazohitaji ili kutofautisha ndani ya hayo majira.
Amina.
Hatutegemei mtu aliyepokea majira mapya afanane na mtu ambaye hajapokea majira Hatutegemei matokeo ya mtu aliyepokea majira mapya yawe sawa na yule ambaye hajapokea majira mapya.
mapya. Mapya.
Haleluya.
Amen.
Kwa gharama yoyote ni lazima utambue hilo, na ukitambua anza kutembea kitofauti, kwa sababu usipotembea kitofauti ukatembea kama ulivyokuwa unatembea mwanzo, ni ngumu kuona udhihirisho wa upya ambao tayari umeupokea.
Amina.
Ngoja nifungulie kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18. Neno la Mungu linasemaje? Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
wala msiyatafakari
wala msiyatafakari Mambo ya zamani.
mambo ya zamani. Amina.
Neno la Mungu linaposema msiyakumbuke wala kuyatafakari, maanake badili mtazamo kwa upya. Usitafakari kama ulivyotafakari wapi?
Mwanzo.
Kama kuna kitu ulikuwa unakifanya mwanzoni ukashindwa, ndani ya majira mapya usitafakari kushindwa, anza kutafakari kushinda.
Amen.
Kama kuna mambo yalikuwa hayaendi kwenye majira ya zamani, usitafakari ya kwamba mambo haya hayataenda.
Amen.
Anza kutafakari kuanzia saa hii, chochote nitakachokifanya lazima kipenye, kitaenda tu.
Amen.
Kama kuna namna ulikuwa unakataliwa, kuanzia saa hii ni majira ya kibali na kukubaliwa mbele za Bwana.
Amen.
Kwa mtu ambaye amebadilika fikra na mtazamo, ni mtu ambaye ataanza kuchukua hatua kwenye vilivyoshindikana vyote, na anaenda kulingana na neno jipya la majira mapya aliyopewa, anaenda kukifanyia kazi kile ambacho kilishindikana. Ukishindwa kufanya hivyo, ni ngumu kuona utofauti, na ndio maana kanuni katika ulimwengu wa roho, mwanadamu ameumbiwa au amewekwa kuwa na utofauti kutoka hatua moja kwenda hatua nini nyingine. Na ndio maana Biblia inasema hivi, utukufu wa mwisho huwa ni mkubwa kuliko wa kwanza. Maanake kiwango cha utukufu ulichotembea nacho mwaka jana si ambacho unatakiwa kutembea nacho mwaka huu.
Amina.
Mwaka huu tunahitaji kukuona ukiwa na viwango bora, matokeo bora na kila udhihirisho ulio bora maishani mwako.
Amen.
Tusipoona maanake kuna sehemu hapajakaa vizuri. Na nikupe siri, Mungu anapoachilia majira haachilii kwa mtu fulani, anachia kwa wote.
Amen.
Utakaotokea kati ya mtu mmoja na mtu mwingine ni namna ambavyo waliamini walichoambiwa juu ya majira mapya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema kabisa, Mungu anasema anapendezwa na nini? Ni imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Amina.
Maanake ili Mungu aingilie kati, adhihirishe alichokisema au alichokiachilia katika majira, ni lazima wapatikane watu ambao watalipokea lile neno la majira kwa imani na kuanza kutembea kwa imani.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sisi tunaelewana?
Amina.
Ukisoma mstari unaofuatia anasema
Sasa litachipuka.
Sasa litachipuka, anamaanisha nini? Kwamba ili mradi majira mapya yameshaachiliwa kwako, anasema nitatenda jambo jipya mbali na lile la kale. Kama ulikuwa unashindwa kuzaa matunda kwenye eneo fulani, amesema atafanya jambo jipya.
Amen.
Na ameahidi kwamba litachipuka.
Amina.
Kwa majira mapya yanapokuja yanabeba na nguvu ya kuchipuka mahali ambapo haiwezekani.
Amen.
Anasema nitafanya hata nchi.
Njia jangwani, Nitaleta maji nyikani.
Amina. Amen.
Haijalishi kuna sehemu inaonekana kitu hakiwezekani. Majira mapya yanaambatana na mazingira mapya.
Amina.
Sasa nikupe siri. Majira mapya ya kiungu yanapokuja kwenye maisha ya mwanadamu, kitu kinachotokea ni hiki: hata kama uhalisia unagoma, ili mradi Mungu amesema, ni lazima kitatokea.
Amen.
Maana kuna Isaka pindi kulipotokea na njaa dunia nzima, badala ya kwenda Misri, Mungu akamwambia kwamba usiondoke, bakia, mimi ni Mungu wa baba yako.
Amen.
Biblia inasema akabakia, akalima na akavuna maradufu katika ukame. Fikiria ni ardhi ambayo ina nini? Halo, sisi tunaelewana?
Amina. Amina.
Sasa Mungu anapokuambia kitu, manake anaweka majira yake juu ya majira ya kibinadamu.
Amina.
Na ndio maana anasema hivi, njia zangu sio kama njia zenu, mawazo yangu sio mawazo yenu.
Amina. Amina.
Kinachotakiwa baada ya majira mapya kutangazwa, anza kutembea kwenye njia ya Mungu. Ni kwa sababu gani? Njia yake tu ndio itakayothibitisha au majira yathibitike kwako.
Amen.
Na anza kutembea katika mawazo ya kiungu anayosema.
Amen.
Mawazo yake ndiyo atakao kuchochea wewe kutembea na kuchukua ile amani.
Amen.
Unapochukua ile imani na kutembea katika ile njia yake na mawazo yake, unapotafakari usiku na mchana, ndipo ambapo unaweza kustawi ndani ya majira yake.
Amen.
Amina.
Na ndipo ambapo tunakuja tunasema ya kwamba kisichowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu kina Sasa nikupe siri, watu wote waliookoka waliopo ndani ya Kristo
Wezekana.
Amina.
hawatakiwi kufungiwa na majira ya ulimwengu huu.
Amina.
Hawatakiwi kufungiwa na mawazo ya ulimwengu huu.
Amina.
Wanatakiwa kufungwa katika njia za Mungu, mawazo ya kiungu na majira ya Mungu. Sasa inakuwa ni mbaya kama ni mtoto wa Mungu ambao umetangaziwa majira mapya, alafu mawazo yako unayoyawaza ni ya majira ya kibinadamu.
Amina.
Njia ambazo unatumia kutembea na kupita kwenye njia kwenye maeneo mbalimbali ni njia za kibinadamu. Unategemea utapenya? Hapana. Haleluya.
Amina.
Kwa ni wajibu wako kuchukua hatua na kuanza kutembea sawasawa na neno lilivyoachiliwa.
Amina.